Sawa, labda kwa kujitambulisha kwa majina.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina ninaitwa Agustino Nduganda, ni meneja mamlaka hali ya hewa kanda Ziwa kutokea hapa Mwanza.
Karibu sana meneja.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nianze kwa shukrani kwa Jembe FM kwa kuendelea kuwa na ushirikiano mzuri na mamlaka hali ya hewa Tanzania. Nikizungumzia kituo cha Mwanza. Tumekuwa na ushirikiano mzuri sana kituo hiki tangu miaka mingi, hasa katika swala zima la kuwahabarisha wanakanda ya Ziwa kuhusu masuala ya hali ya hewa.
Bila shaka.
Naam, sasa kama nilivyosema ni kwamba mamlaka ya hali ya hewa Tanzania ilitoa mwelekeo wa msimu wa mvua za masika mwaka 2025, ambapo taarifa hiyo ilitolewa tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2025 na kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka hali ya hewa Tanzania Dr. Ladislaus Chang'a. Taarifa hii ya msimu wa mvua za masika ni mahususi kwa ajili ya maeneo yale ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka, nikimaanisha maeneo yote ya pwani ya kaskazini, nyanda za juu kaskazini mashariki na eneo letu la kanda ya Ziwa. Sasa katika eneo letu la kanda ya Ziwa ni kwamba matarajio yetu ni kwamba mvua katika msimu huu zinatarajiwa kuwa za wastani hadi chini ya wastani. Na tunapozungumzia za wastani hadi chini ya wastani ni kwamba mvua hizi ambazo tunazitarajia ni mvua za kawaida, hazitakuwa nyingi sana, ni mvua za kawaida. Na ukilinganisha na msimu wa mvua za masika za mwaka jana 2024, mvua hizi zitakuwa kidogo pungufu kulinganisha na mwaka jana.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema ni mvua za wastani katika maeneo yetu haya ya kanda ya Ziwa. Na tunapozungumzia maeneo ya kanda ya Ziwa tunazungumzia mikoa ya Kagera, Geita, Shinyanga, Simiyu, Mwanza pamoja na mkoa wa Mara. Kwa maeneo haya kwa ujumla tunatarajia kupata mvua za wastani. Na mvua hizi zinatarajiwa kuanza wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Machi 2025 na zinatarajiwa kuisha wiki ya kwanza ya mwezi Mei 2025. Kwa haya ndio matarajio kutokana na mifumo ya hali ya hewa jinsi inavyoonyesha ni kwamba mvua hizi zinatarajiwa kuanza kipindi hicho.
Aha. Sawa, kuna wakulima ambao wanakusikiliza sasa hivi, wavuvi ambao wanakusikiliza, wafugaji na wananchi kiujumla wake, hasa kutokana na kile ambacho umetujuza, hasa mwelekeo wa mvua hizi za masika katika maeneo ya kanda ya Ziwa, mvua zile za wastani na zilizo chini ya wastani, Lakini
Naam, ni mvua za wastani hadi chini ya wastani.
chini ya wastani, kwa hiyo zitakuwa ni ndogo, sio nyingi zaidi
Maana wastani hadi chini ya wastani. Ni mvua, tunasema mvua za kawaida.
za kawaida.
Na tunapozungumzia mvua za kawaida zinatofautiana kutoka eneo moja hadi eneo lingine.
Aha.
Kwa mfano mvua za kawaida kwa wilaya yetu ya Ilemela ni milimita 350 mpaka 400.
Ehe.
Hizo ndio mvua za kawaida.
Aha.
Kwa hiyo zikiwa zaidi ya hapa, maana tunazungumzia ni zaidi ya milimita 400. Kwa hiyo kiwango cha mvua ambacho tunakitarajia katika msimu huu katika maeneo yetu ya Ilemela ni kati ya milimita 350 mpaka 400. Wakati maeneo kama vile ya Bukombe, huko Bukombe, mvua za wastani katika maeneo hayo ni milimita 360 hadi 480.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kiwango cha wastani kinatofautiana kutoka eneo moja hadi eneo lingine. Na kwa mfano pia maeneo ya Bukoba, tunajua kabisa kwamba kule maeneo yale mvua zinanyesha nyingi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo maeneo ya Bukoba, wastani wa mvua katika eneo lile kwa kipindi cha March, April, May, kipindi chote ni milimita 700 hadi 910. Kwa hiyo wastani wa mvua unatofautiana kutoka eneo moja hadi nyingine, lakini kwa ujumla wake kanda ya Ziwa tunatarajia kupata mvua za wastani.
Za wastani.
Naam.
Zinaweza kuwa na madhara yoyote hizi mvua za wastani, meneja?
Ya, kama nilivyosema ni mvua za kawaida, hatutarajii kuwa na madhara makubwa sana, licha ya kwamba tunatarajia kwamba uwezekano wa kuwa na vipindi vikubwa vya mvua upo, sawa, vipindi vichache vya mvua kubwa upo, sawa, lakini kwa ujumla wake hatutarajii kuwa na madhara makubwa sana katika maeneo yetu.
Bila shaka unawashauri nini sasa wadau wote wa masuala mazima ya hali ya hewa kama ilivyotoka kuwataja hapo, wavuvi, wakulima, wafugaji kiujumla wake?
Ya, asante ndugu mtangazaji. Kama nilivyoeleza ni kwamba mvua zitakuwa za wastani.
Ndio.
Kwa ushauri wetu kwa sisi kutoka mamlaka ya hali ya hewa, huwa baada ya kuandaa hii taarifa tunawashirikisha wadau mbalimbali ikiwemo wakulima pamoja na wafugaji kuona jinsi gani hizi taarifa ambazo tumezitoa itakuwa na athari katika sekta mbalimbali.
Sasa katika sekta ya kilimo ni kwamba tunachokishauri ni kwamba wakulima waanze maandalizi ya mashamba kwa ajili ya msimu huu wa masika ambao unaanzia Machi, Aprili, Mei.
Aha.
Kama unavyoona taarifa hii imetoka mapema kabisa, ni mwezi mmoja kabla, tuna mwezi wa pili mzima, sawa, ambapo ni vizuri wakulima wakaanza kufanya maandalizi kwa ajili ya upandaji. Kwa ushauri wa kwanza ni kwamba wakulima waanze kufanya maandalizi kwa ajili ya mashamba. Lakini vile vile wakulima wanashauriwa kutumia mbinu bora za kilimo zinazohifadhi unyevunyevu katika udongo. Kwa kama nilivyosema kwamba mvua tunatarajia za wastani hadi chini ya wastani. Kwa hiyo uwezekano wa kuwa na kiwango kidogo cha mvua ambacho tunasema chini ya wastani upo, lakini kiwango kikubwa ni mvua za wastani.
Aha.
Kwa hiyo ni vizuri wakulima wakatumia mbinu nzuri za kilimo ambazo zinaweza zikahifadhi unyevunyevu katika udongo. Na kwa upande wa wafugaji, tunawashauri pia tunatarajia mvua za kawaida, lakini pia ni vizuri kuhifadhi malisho. Baada ya hapo wawe na malisho ya kutosha baada ya mvua kuwa zimeisha. Na kwa upande wa uvuvi katika ziwa letu tunajua kwamba wako wananzengo wengi ambao wanashughulika na uvuvi ndani ya ziwa Victoria.
Ndio.
Kwa tunachoshauri tunatarajia kwamba hali ya uvuvi itakuwa ni ya kawaida. Hautarajii kwamba kutakuwa na mvua nyingi, licha kwamba nilivyosema vipo vipindi vifupi vya mvua kubwa vinaweza vikajitokeza, lakini kwa ujumla wake kutakuwa na hali ya kawaida. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hali ya uvuvi itaenda salama, na tunatarajia pia hata uvunaji, mazao ya uvunaji ndani ya ziwa yatapatikana vizuri.
Aha. Tumeona meneja, kuna tukio lile la radi ambayo imeua wapendwa wetu ambao ni wanafunzi 7 na kujeruhi 82 katika jimbo lile la Bukombe mkoani Geita. Nilitamani sana meneja utupe elimu nzima ya radi, lakini mazingira yake yanakuwaje na namna ya kudhibiti matukio kama haya. Karibu sana.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ni anze kwa kutoa pole kwa familia ambazo watoto hao wamefariki kwa ajili ya kupigwa na radi. Tunasema wapumzike kwa amani.
Amina.
Naam, kama ulivyouliza kwamba radi katika kanda yetu ya ziwa zinajitokeza mara kwa mara. Na radi ni nini? Tunapozungumzia radi ni umeme. Radi ni umeme ambao unatokana kutokana na msuguano wa chaji za hasi na chaji za chanya. Kwa hiyo huo msuguano unapotokea inatokea radi. Na tunapozungumzia radi kwa uelewa wetu wa Kiswahili ni mwanga pamoja na sauti ambayo inatokea katika wingu. Nakumbuka bwana PK, najua ulikuwa mtundu kipindi hicho. Tulipokuwa watoto tulikuwa tunaunganisha betri na waya ambao tunaunga kwenye sehemu ya chanya na waya mwingine tunaunganisha katika sehemu ya hasi.
Yeah.
Tukiziunganisha zile cheche zinatokea, sawa.
Cheche zinatokea. Yes.
Kwa ndicho hicho hicho ambacho kinatokea katika radi, sawa. Kwa ndani ya wingu kuna chaji zinatokea. Kwa hiyo kunakuwa na chaji ya hasi na chaji ya chanya. Kwa hiyo zikishagusana radi inatokea. Sasa radi inatokea katika mazingira tuseme makuu matatu. Radi inaweza kutokea ndani ya wingu lenyewe, katika wingu moja, kwamba kunakuwa na chaji za hasi na chanya, zikishakutana radi inatokea. Kwa hiyo ni ndani ya wingu moja. Lakini vile vile radi inaweza kutokea kati ya wingu na wingu. Inawezekana kuna mawingu mawili hapo karibu, kwa upande mmoja wa wingu ukawa na chaji za hasi na upande mwingine ukawa na chaji za chanya. Kwa hiyo mvutano ambao unatokea inaweza kutokea radi kati ya wingu moja hadi wingu lingine. Kwa hiyo hiyo ni radi ambayo inatokea kutoka wingu moja kwenda wingu lingine. Lakini radi ambazo zinatuathiri kwa kiasi kubwa ni radi ambayo inatokea kwenye wingu kuja kwenye ardhi. Hizo ndizo zinazotuathiri. Utakuta kwamba radi za aina hiyo inaweza kupelekea vifo vya binadamu kama ilivyotokea huko Bukombe.
Bukombe.
Inaweza kutokea kupigwa kwa miti, sawa. Inaweza kutokea kuuawa kwa wanyama kama ng'ombe, nadhani tumesikia mara nyingi inatokea.
Sana.
Sasa kinachotokea, unaweza kuona kwenye wingu kuna aina fulani ya chaji, inaweza kuwa pengine hasi au chanya, na huku kwenye ardhi, aidha kwenye nyumba au kwenye miti au katika wanyama, kuna chaji pia imejitokeza, aidha ikawa pengine hasi. Kwa hiyo mvutano wa chaji kati ya kwenye wingu tuseme iko chanya na huku kwenye ardhi kwenye miti kukawa na hasi, kunakuwa na mvutano. Matokeo yake radi inatokea na hivyo kupiga kitu chochote ambacho kipo katika uso ardhi. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotokea.
Okay.
Aha.
Na
Hapo hapo meneja. Umeelezea vizuri sana, mimi nimekuelewa.
Watu wanasaidikaje sasa? Wanakaaje mbali na athari hizi ambazo zinaweza kujitokeza? Yaani njia sahihi ya kutokuathiriwa na radi.
Asante. Kuna watu zamani walikuwa wanasema ukivaa nguo nyekundu unaweza kupigwa na radi.
Nguo nyekundu.
Au ukitembea mvua inanyesha.
Kimsingi au kutembea mvua inanyesha. Kimsingi vazi halina uhusiano wote na kupigwa na radi. Lakini tunashauri sawa, pale mvua zinaponyesha na unaona kabisa kwamba kuna hali ya radi inatokea, ni vizuri ukaa kwenye sehemu ya utulivu ndani ya nyumba, sawa? Na haishauriwi kukaa chini ya mti kwa sababu wakati mwingine unaweza kuona kwamba katika mti kuna chaji zimejitokeza ambazo zinakuwa tofauti na chaji na ile ambayo ipo kwenye wingu. Matokeo yake radi inatokea kati ya wingu na mti. Kwa hiyo ushauri ni kwamba si vizuri kutembea wakati mvua inanyesha na wakati huo unaona kwamba kuna radi zinapiga. Kwa hiyo ni vizuri kujikinga katika sehemu ambayo iko salama kama kwenye nyumba, lakini vile vile kama tulivyoona juzi wakati wanafunzi walikuwa ndani ya nyumba lakini walipigwa radi, sawa. Lakini kwa kiasi kubwa tunashauri kwamba ni vizuri ukatulia, ukakaa sehemu salama kwenye nyumba, mvua ikaisha then ukaendelea. Si vema kutembea au kukimbia wakati mvua inanyesha na kuna radi.
Aha. Na kuna mahusiano gani hapo?
Francia, hapo hapo kwenye nani walikuwa ndani wakapigwa. Nataka nifahamu sasa kumekuwepo na chemistry ya namna gani ya radi na kuwafuata ndani, kama ndani ndio sehemu salama, alafu kama bwana mkubwa anatufuata hadi ndani.
Ndani. Yeah. Inakuwaje? Kwa sababu pia meneja, kuna matukio mengine tunaona wengine walikuwa labda shambani, si ndio?
Ndio.
Lakini wengine wanapigwa ndani kabisa wamo.
Yeah.
Sasa salama ni wapi hapa meneja kweli?
Ni kweli, yani kusema kwamba eneo ambalo linakuwa salama moja kwa moja ni ngumu kulielezea, sawa? Kwa sababu radi inaweza katokea sehemu yote ambapo panakuwa na chaji, na ndio maana tunasema kwamba wale wanafunzi walikuwa ndani ya nyumba lakini bado walipigwa, sawa?
Ehe.
Lakini kidogo kuna usalama, sawa, ukiwa ndani ya nyumba kuliko kuwa katika maeneo ambayo yako wazi, sawa? Kwa sababu kuna uwezekano maeneo ambayo yako wazi pakawa na miti au hata wewe zamani walikuwa wanasema kwamba pia ukiwa na chanua nywele upo nje na radi inapita, kuna uwezekano, sawa, wa kupigwa na radi. Lakini kimsingi ni kwamba chaji zikitokea katika uso wote, whether kama kwa binadamu au kwenye miti, kunakuwa na uwezekano wa kupigwa na radi. Kwa hiyo bado hata ndani ya nyumba, sawa, inategemea na eneo hilo ambalo umezunguka, sawa.
Yeah.
Je, kuna chaji za aina gani ambazo zimejitokeza, sawa. Lakini kimsingi bado naendelea kushauri kwamba ni vizuri ukatulia ndani ya nyumba, kuna usalama kiasi fulani kuliko ukawa nje.
Aha.
Na kuna uwezekano wa kuwa na vifaa vya kuzuia.
Ni kweli vifaa hivyo vipo, sawa. Tunasema vinaitwa kwa lugha ya Kiingereza vinaitwa thunder arrestor, sawa. Kwa hiyo kuna vifaa ambavyo vinafungwa kiasi kwamba radi ikipigwa ina kwa Kiingereza tunasema inakuwa neutralized na hicho kifaa, sawa. Kwa hiyo hivyo vifaa vipo kwenye majumba ambayo ni makubwa kama magorofa, wanavifunga vifaa kwa lengo la kupunguza hizo athari ambazo zinaweza kujitokeza. Kwa hiyo pia tunashauri kwenye maeneo ambayo pengine yanapigwa zaidi na radi, ni vizuri kwenye majumba wakaweka hivyo vifaa kwa ajili ya kujikinga na radi.
Hivyo vifaa Mtanzania wa kawaida anaweza akavimudu kuvinunua ama vina bei kubwa sana? Na vinapatikana wapi?
Siwezi upatikanaji vinapatikana, sawa, kwenye maduka vikiweza kufuatiliwa vinapatikana, sawa. Gharama halisi siwezi nikaizungumzia, lakini tumeona hasa kwenye majumba makubwa yakiwa yanafungwa, sawa. Lakini kuna uwezekano ukawa na design mbalimbali za hivi vifaa vya kupunguza athari za radi zikawepo ambazo zikawa na tofauti na bei. Kwa hiyo siwezi nikasema gharama yake ni kubwa kiasi gani kwa sababu bado sijafanya utafiti, lakini vifaa hivyo vipo.
Okay. Kwa hiyo ni vyema tukafunga mfumo wa udhibiti wa radi.
Na
Kwenye maeneo kwa mfano alivyoongea hapa, maana tunaongelea kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, almost kama tuna miezi mitatu mfululizo tutegemee kuwa na mvua nyingi.
watatu, wanne, watano, watatu, wanne, watano ni kipindi ambacho cha mvua.
Na nilimsikiliza Mheshimiwa Martin Shigela ambaye ni mkuu wa mkoa wa Geita akasema sasa ni vyema mfumo wa udhibiti wa radi ukawepo katika maeneo mbalimbali ya utoaji wa huduma kama vile hospitalini ama kwenye shule husika. Kwa hiyo ni vyema jamani kuyazingatia haya, ni ya muhimu sana ili kuto kuwepo kwa matukio haya ya radi. Meneja, tumalizie, wito wako ni upi kwa wana kanda ya Ziwa wanaokusikiliza?
Asante ndugu mtangazaji. Wito wangu kama nilivyosema, hizi taarifa ya msimu wa mvua masika Machi, Aprili, Mei 2025 tayari umeshatolewa.
Na tuna muda wa kutosha kwa ajili ya maandalizi kwa ajili ya matumizi ya hizi taarifa hasa katika upande wa kilimo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wakulima kwa ujumla tuendelee kujipanga kwa ajili ya matumizi sahihi ya hizi taarifa, na pia tuendelee kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani jinsi gani ya kutumia hizi taarifa ili ziwe na tija katika shughuli zetu za kilimo. Na tunachopenda kuwaambia wananchi wa kanda ya Ziwa ni kwamba hizi taarifa ambazo zinatolewa na TMA kwa sasa hivi ziko sahihi. Wadau wengi wameshaendelea kuzikubali hizi taarifa ziko sahihi, kwa hiyo na usahihi wake ni zaidi ya 90%. Kwa hiyo tunapenda kabisa kuwashauri wananchi wa kanda ya Ziwa kuendelea kuzifuatilia hizi taarifa kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii.
Tunashukuru sana meneja. Bila shaka kwa mengi zaidi tutakuwa tunagonga ofisini kwako ili kuyafahamu yaliyo mengi zaidi.
Asante sana, niwashukuru sana Jembe FM kwa kuendelea kuwa na ushirikiano mzuri na Mamlaka Hali ya Hewa Tanzania kituo cha Mwanza.
Asante sana. Tulikuwa na meneja mamlaka ya hali ya hewa kanda ya Ziwa Agustino Nduganda asubuhi hii leo katika kuangazia tu mwelekeo wa msimu wa mvua za masika kwa mwaka 2025.